Guys, you know, nimerekodi kitu I think mara tatu. Sijazoea kukuwa serious and then I'm having a hard time. So guys, I hope you're doing okay. Allow me speak in the Kiswahili by the way. Yeah, acha niongee na Kiswahili kwa sababu I'm actually risking, na risk maisha yangu kuambia whatever I'm going to tell you. Aya, so ni kitu ilinifanyikia and yeah, nimesikia nimetaka kukuja kuambia because it's a warning na sitaki mtu yeyote afanyikiwe. Sawa sawa. Yeah. So msijali na background yangu, niko ushago. So ilikuwa ni Jumamosi, saa ni saa 6, saa 7, saa 8, yeah, around that time. Nilipata text kutoka TikTok, akaniambia Fatu, niko na biashara hapa nataka tuchape. Nikamwambia ni sawa, akaniambia ni kazi ya kuadvertisiwa. Nikamwambia ni sawa. So namba yangu ilikuwanga kwa bio, but saa hii after hiyo incident imehappen, nikatoa. So the guy akanipigia voice call. Sasa akatoa namba yangu huko, akanipigia voice call, akaniambia Fatu, ni mimi nimekutext WhatsApp, no TikTok, ni tuongee biashara. So biashara alikuwa anaongelea ni something betting, sikumbuki. Yeah, na hiyo ndio kitu peke yake nilisikia by the way. The rest of everything whatever kitu ile happen, hakuna kitu nilisikia tena. So nilifanyiwa kitu inaitwa conversation hypnosis ama hypnosis, I don't know. Yeah, but it's a state yenye mtu anachukua akili yako, anachukua attention yako, and then ile kitu kenye anataka ndio we utafanya. Whatever he says unafanya tu. Nikamwambia ni sawa. So sikujisikia tena from there by the way. Nilikuja nikajisikia after kitu kama 3 hours niko uchi. Nilikuwa uchi, sikuwa na nguo yoyote. Nilikuwa na ka t-shirt yenye sasa nilikuwa nimevaa hiyo siku but ilikuwa hapa hivi. Nikashtuka, nikajiambia basi Fatu ushafanyiwa nini, usharepiwa. Of course nikashtuka and then I was like, mlango by the way ilikuwa wazi. Alafu simu, hii simu sasa hii ilikuwa hapa kwa kifua na nilikuwa tu nimelala hivi. Nilikuwa na sweat vibaya, so nikajiambia nimerepiwa and then of course nikacheck hizo vitu zote, ndio nilikuwa nasema kama nimerepiwa nifanye nini, niende hosi. But sikuwa nasikia any place weird and everything. So kitu ikaniambia Fatu, labda ulikuwa una chat ama ulikuwa unatumia simu ukabebwa na usingizi or something, ukalala, and then ukilala kukawa na joto, uka sweat, ukatoa nguo. It was weird though, but yeah, siku take that serious. That was on, hiyo ilikuwa Saturday. Sunday ikapita, Monday ikapita, Tuesday. Hiyo wiki nilikuwa na present project yangu. So Tuesday nika present project, Wednesday nikatulia, Thursday nikaenda Makueni mission ya CU. So like all these days sijui kenye imeendelea by the way, sikuwa aware. I was not aware like because hiyo story sikumwambia mtu, like I took it normal. Juu sikuhamiwa, hakuna kitu iliibwa, nikasema labda nyumba nilikuwa tu nimeacha wazi juu ilikuwa ni mchana. Aya, nikaenda hiyo Makueni mission. Ilikuwa on Thursday. Friday kesho yake sasa tulikuwa Bible study kitu around saa 2 ama saa 3 asubuhi, nikapata text. So ile yenye sijakuwa online kutoka jana usiku and then nafungua sasa data kesho yake. Nikafungua data and then nikapata na new number imenitext, alafu haikuwa ya Kenya. Imenitext 12 messages. Of course nikakuwa curious, nikafungua, nikapata na hi Fatu na videos. So apparently huyu mtu ali after ame hypnotize, that word, after amechukua attention yangu, akili yangu hata sijielewi, akaniambia probably ni switch voice call iende video call. After amefanya hivyo akarecord. So in that video like ukiangalia hiyo video unaona ni anani direct, ananiambia nifanye hii, nataka umulike somewhere I need, nataka nione hapa, nataka kuona hapa. So it was a messy video lit. So akili yangu sasa ikaanza kuconnect, oh, ile siku nilijipata uchi, kumbe this is what happened. Aya, si nikashtuka of course, nikajiambia Fatu, kwani ulikuwa unafanya nini? Why all this ni nini? So the idea was huyu boys anaku blackmail. Akaniambia Fatu, so Ni mimi nilikutextingi TikTok nikakwambia oh biashara nini nini, but hii ni kazi yangu nafanyanga hivi, naenda hii ndio sijui na survive nayo, naenda nikirecord watu hivyo. Okay, that whole story vile nimewaambia. And then so kitu iko ni unitumie 100,000 alafu nisiku post wapi Telegram. Fatuma, unatoa 100,000 wapi? Hiyo time of course nikaanza kutext mabeshte zangu anitumie mapesa, but hakuna mtu alinitumia hiyo do. That was a huge amount. Hiyo time sasa nimeshtuka, but I really thank God juu ilinipata kama ni commission, so at least nilipata hiyo emotional support. Kitu ikaniambia nimpigie mamangu, and then nikampigia mamangu, and then my mom was like, we usijali, we omba tu, lakini usijaribu kutuma hata even a bob. So, akaniambia ni block, nikamblockingi, akajam. Vile alijam, akaanza kutext na new numbers, Fatu ikifika 1 p.m. ama sijui hivi this time na unajipata unaenda viral, all those. But vile tuliomba at least nikapata hiyo peace of mind, nikajiambia ikue ikue tu juu sasa nitafanya nini. The worst part is alikuwa ananiambia there's this girl alitrendingi. Sitaki kumention jina because hakusema, hakukujanga hapa akasema. Alitrendingi, I think Feb, na ni celeb wawili. Akaniambia sijui ni mimi nilimfanyia hivyo. But ukionanga interviews kweli ya huyu msichana anasema like ashamlipa huyu, alimlipanga huyu mtu 100,000 ndiye asipost, but ali end up kupost. Juu si yako biashara. So yeah, hivyo sasa ndio kumeenda. I just nimekuja tu kuwawarn kuambia guys, mkuwe tu careful. Kwanza kama wewe ni creator, if you are a girl, kama wewe ni content creator, ama hata kama wewe si content creator, because nimetextiwa na a lot of girls wananiambia Fatu, ulifanyiwa hivi, pia mimi nilifanyiwa hivi. Wasichana wako very suicidal juu sasa unatoa wapi hiyo pesa? Unaanza aje kuambia watu? But sasa my big question is, mbona hao watu like hao madem hawakukujanga online wakatuambia this is what happened? Juu kama tungekuwa tunajua ni kitu cha tungekuwa very cautious. Aya. So as we speak, alishaanza kutext mabeshto wangu, kina Mo, kina Watermelon, kina I think Brenda Atiko, sijui kama alimtext, but those people wenye nishaifanya videos na anawaambia like anaenda kuambia that kuna video niko nayo ya Fatu, like kuleak, unaelewa? But sasa what I did, nilikuwa nishaanza kuwaambia hao watu what happened, so they were expecting. So saa hii venye tunaongea, like bado tu anani threaten, but me I'm just okay. Akipost ni sawa because siwezi mpea pesa, siwezi like mlipa juu atakuwa anani blackmail. Ile siku atajisikia amesota ananiambia nini, Fatu tuma pesa ama ni post. Yeah. So yeah, kuko hivyo sasa guys, mjichunge na I don't know. Okay, my mind is divided. Ndio maana nawaambia I'm okay, 6 over 10, yeah. But ndio maana hata sijafanyanga content of late. Nimekuwa tu nikibattle mentally, but saa hii niko better. Yeah, but guys, be careful. Kama umeweka namba yako bio, me I'll advise utoe tu. Weka tu email na usiweke email yako main, weka email yenye ya kazi, like purely kazi tu. Kitu ingine ni if kitu kama hiyo ikikuhappenia and it's something kitu yenye hukufanya ukipenda, si kitu ulifanya ukipenda. Unaona vile watu unapatanga mtu amekuwa exposed Telegram na vitu zake uchi yake imekuwa leaked na si kitu alifanya, and then you end up judging those people na hawakukuja hapa online wakatuambia this is what happened. Unaona sasa? So kitu kama hiyo ikikuhappenia, just come online useme hii ni kitu imenihappenia na iko hivi na hivi, because I'm sure mwenye ataona hii video, if you are a girl or a man, utakuwa careful, especially when it comes to business. Juu this guy si eti anakuja anakuambia hi tu, hapana, atakuja anakuambia anaongelea business, because akiona, okay, of course as a creator niko na a lot of DMs. So nikipatana na message kama hiyo, of course siwezi lenga. Naweza lenga zingine lakini hiyo hapana, siwezi hata nini ifanyike. Sawa sawa. Yeah, so sijui sasa kama amepost Telegram ama hajapost, I don't know. Sijui, but as we speak bado tu anani threaten. Alafu ananiambia vile, oh Fatu uko na March, June, nataka hiyo pesa. Unaona, like bro, nimekuwa nikiworkia hii kazi, I've been building this brand for the longest time. Nime struggle, alafu kuja uniambie nikupe pesa. That is not gonna happen. Anyway guys, that was the information. Muripost hii video ifikie watu wengi as